Ni matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Manispaa ya Kinondoni jijini Dar es Salaam imefafanua matatizo yanayosababisha barabara nyingi kuwa mbovu na kutokamilika kwa wakati na nyingine kuwa mbovu kwa muda mfupi mara baada ya kumalizika kukarabatiwa, hali ambayo imekuwa ikiibua manunguniko. Akieleza hayo, mkurugenzi wa manispaa ya Kinondoni Mhandisi Musa Nati ameambia Kurasa kuwa moja ya matatizo hayo ni pamoja na kukosekana kwa vikao vya pamoja kati ya taasisi zinazoshughulikia miundombinu, jambo ambalo ni moja ya vikwazo vikubwa vya kuzuia na kuchelewesha ujenzi wa barabara, ikiwemo barabara ya bitumen na viongozi inayoelekea katika vituo vya televisheni vya EATV, ITV na kampuni ya magazeti ya The Guardian.
Tumeshakubaliana na wenzetu wa DAWASCO na wenzetu wa TANESCO kwamba tuwe na vikao vya pamoja, kwa sababu wote tunawahudumia hao watu, kusudi miundombinu inapojengwa basi tushirikiane pamoja na tupeane taarifa in advance, kwa sababu kama mimi napanga mwaka huu na yeye namtaarifu kabisa, wakati anaandaa bajeti anajua na yeye ana jukumu fulani la kufanya. Nadhani tatizo letu kubwa na hasa hapo kwa kwenu tatizo ni hilo, lakini mnafikiri na nyinyi mmeona kwamba shughuli kweli ipo na barabara itajengwa.
Tuendelee na Kurasa. Viongozi wa Kigamboni jijini Dar es Salaam wamelalamikia hali ya kuendelea kukosekana kwa ukweli kuhusu wakazi wa Kigamboni ambao mpaka sasa ardhi yao haijulikani ina thamani kiasi gani kwao, kutokana na serikali kuwa na ahadi ambazo hazitimiziki kwa wananchi kuhusu ardhi yao. Akiongea kwa niaba ya viongozi wa Kigamboni, diwani wa kata ya Kibada Kigamboni jijini Dar es Salaam amewataka wananchi kuanza na suala la kukataa sera zozote wakati wa uchaguzi usiokuwa na ufafanuzi kuhusu ardhi pindi muda wa uchaguzi utakapowadia.
Sasa umewapa fomu za mrejesho, maanake wananchi wa Kibada wana maandishi halali. Umewapa fomu za kusaminiwa na fomu za kujua analipwa shilingi ngapi. Lakini kila tukijadili swala hili wanarukaruka, wanasema hii ni special case. Sasa tunataka sisi tuwaambie kwamba swala hili limalizike, watueleze watu wa Kibada kama wamefuta usamini, basi wananchi wa Kibada wako tayari kwenda mahakamani. Lakini mpaka sasa, ndugu mtangazaji, mji mpya umekuwa ni nyimbo zisizokuwa na mwisho. Nakupa mfano hai, ukae ukijua namna gani serikali yetu wananchi wanavyokuwa na maendeleo, wenyewe wanarudi nyuma. Kulikuwa kuna mji wanaita Satellite Town, ulikuwa uanzishwe Kibamba, katika eneo la Kibamba Luguruni. Vile viwanja viliuzwa kwa tenda bei ghali, na watu wakanunua kwa kujua kwamba unatengenezwa mji wa Satellite Town pale. Ulikuwa unaweka zaidi mji wa kibiashara mdogo wa kibiashara mzuri wa kisasa, lakini ilikuwa kwenye makaratasi tu. Watu wakanunua vile viwanja, mpaka leo ule mji hawajui hatima yao, na wale walionunua viwanja hawajui hatima yao.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Baraza la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi nchini Tanzania pamoja na Benki ya Posta Tanzania TPB kwa pamoja zimesaini mkataba wa kuwawezesha wananchi wanawake kupitia benki za wananchi vijijini vikoba kuongeza uwezo wa kukopesheka kupitia vikundi vyao. Zoezi hilo limefanyika leo jijini Dar es Salaam na mkataba huo kusainiwa mbele ya baadhi ya wanachama pamoja na viongozi na watendaji wa taasisi hizo tatu kwa pamoja.
Na vile vile mpango huu utawafaidisha vikundi vya vikoba kama ambavyo umeona hapa leo kwamba wageni waalikwa wengi waliopo hapa ni vikundi vya vikoba, na Benki ya Posta peke yake kwa zaidi ya asilimia 80 ndio imekuwa ikifanya kazi na vikundi vya vikoba. Fedha za mpango huu zitawekwa katika akaunti maalum fixed deposit katika Benki ya Posta kama dhamana ya mikopo, na benki hiyo itatumia fedha zake kutoa mikopo yenye masharti na nafuu kwa makundi husika kwa kiwango cha mara tatu ya fedha ambazo tumeziweka kwenye benki hiyo.
Swala lile la kukopesha halafu watu wanakimbia, SACCOS zinakufa. Kwa hiyo tutahakikisha kwamba kwa kweli zile SACCOS ambazo ama vyama vya ushirika ama vikundi ni vile ambavyo vina track record. Na niwaombe wa Tanzania, ili tuweze kupiga vita umaskini ni muhimu sana kutumia huduma za kibenki. Na wakati mtakapokopa kutoka hizi hela kutoka benki, jamani, tujitahidi kufanya biashara zetu na kurejesha ili wananchi wengi zaidi waweze kufaidika na mpango huo.
Katika nchi yetu tunataka vikoba viendelee. Vikianza ni viendelee milele, na ndipo tutaweza kukata mstari wa umaskini. Hatuwezi kufanya vikoba vya vunja vunja, lazima vikoba viwe endelevu.
Akili kichwani, vikoba moyoni, pesa mfukoni.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.